Of course, it's another time and another exclusive story kutoka hapa hapa YouTube channel ya East Africa Television. So endelea kulike na usubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari tu pale ambapo zinapandishwa. Sasa kama ulikuwa hujui, moja kati ya picha ambazo zimezua maswali mengi sana kupitia mitandao ya kijamii ni picha ambayo inamuonyesha star maarufu wa filamu Irene Uwoya akiwa na mwanaume mmoja wakiwa wamevalia mavazi ambayo yanaonyesha kama wamefunga ndoa, yani suti na shela. Picha hizo zimezua sintofahamu kubwa sana katika mtandao wa kijamii wa Instagram, hali iliyopelekea watu wengi kuamini kwamba Irene Uwoya huenda anafunga ndoa au huenda ameshafunga ndoa kutokana na picha hizo ambazo zimepostiwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa moja kati ya mastaa ambao waliweka wazi juu ya tukio hilo la Irene Uwoya kupiga picha na mwanaume huyo ni Irene Paul. Naye huyu ni mwigizaji wa filamu ambaye kupitia mtandao huo huo wa kijamii wa Instagram yeye aliposti hiyo picha kisha kaandika, na nukuu, "Sijaalikwa na kadi sijapewa, naelewa kiutu uzima, lakini Irene Uwoya, I wish you nothing but the best mama. Kapanga Mungu, sijashuhudia lakini picha naiona sasa. Mimi ni nani kupinga? Najua I have a friend aliyenyuka designers only, na hata kama sikupewa kadi but nimewakilishwa. Bado tunataka kujua leo ni after party ya ndoa, ni kuringishiwa cheti au hiyo suti na sura, au ni dina au ni nini? Kukoma leo tutakoma. Tarehe 26 mwezi wa 10, I saved the date." Star mwingine kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie ni Duma Actor ambaye na yeye aliposti picha hiyo hiyo ya Irene Uwoya akiwa na huyo mwanaume kisha kaandika "Hongera sana mama", alafu akamtagi Irene Uwoya. Tessy Chocolate ambaye ni baby mama wa msanii Aslay, yeye aliposti picha hiyo na kaandika "Hongera sana mpenzi na iwe heri hani, jamani leo si ndio leo?" Kisha akamtagi Irene Uwoya. So picha hiyo ya Irene Uwoya akiwa na mwanaume imeendelea kuzua gumzo. Isitoshe pia leo tarehe 26 mwezi wa 10, Irene Uwoya amealika watu, mastaa na vyombo vya habari kuhudhuria katika shughuli hiyo itakayofanyika katika moja ya hoteli, ila bado haijajulikana. Kitendawili bado ni kigumu na hakuna mtu yoyote ambaye amekitatua. Ila kupitia YouTube channel ya East Africa Television tutakuletea habari nzima, tutakuletea tukio nzima kupitia ishu hii ya Irene Uwoya. Je, ni kweli Irene Uwoya amefunga ndoa? Na kama amefunga ndoa itakuwa hii ni ndoa yake ya tatu kufunga baada ya zile mbili kuvunjika? Majibu kamili yatakuja baadaye baadaye kupitia YouTube channel ya East Africa Television.